Miraji Athumani wa Simba pamoja na mwenzake Mzamiru Yassin anaendelea kukosa mchezo dhidi ya Lipuli ambako Simba ilisafiri kutokea Morogoro ikiwa ni mara baada ya kumaliza mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sukari kuweza kuwachabanga magoli 3-0, na hivi sasa wamesafiri ama walisafiri kuweza kuelekea katika mchezo unaopigwa hii leo dhidi yao na Lipuli. Lipuli ni wenyeji wa pambano hili, na ikumbuke kunako pambano la mzunguko wa kwanza ambao Simba alikuwa ni wenyeji Dar es Salaam, aliweza kuloa kwa goli 4-0 Lipuli akipigwa na Simba. Na pambano la hii leo linaleta taswira ya aina gani? Ama litakuwa ni pambano la aina gani? Simba kushinda nyumbani, lakini hii leo anakutana naye ugenini yule yule, naizungumzia timu ya Lipuli wana Lupohengo, ambako wenyewe pia kutoka Iringa katika dimba la Samora ni kwamba Simba wako full mziki kama ambavyo walikipiga dhidi ya Mtibwa Sukari, na hakuna mchezaji aliyepata majeraha kutoka hapo. Ambao wanaendelea kuwa nje ni Mzamiru Yassin pamoja na Miraji Athumani, lakini pia wengine wote wamedaiwa kwamba wako vizuri kuweza kupambana katika pambano hili, na mwalimu Sven Ludwig Vandenbroeck yeye mwenyewe bado ameendelea kuthibitisha kwamba wachezaji wake wako vizuri kuweza kukabiliana katika pambano hili muhimu ambalo inaonekana kuwa la vuta ni kuvute kwa pande zote, nikizungumzia upande wa Lipuli lakini pia upande wa Simba ambako wameonekana kufanya maandalizi ya mwisho katika mazoezi yao yaliweza kuyafanya, ambayo yamesababisha pia kuweza kuaminisha namna wanavyoingia kwenye pambano hilo ikiwa na nguvu ya ziada ya kutambua fika kwamba wametoka kupata matokeo mazuri, lakini pia wakiwa na kumbukumbu nzuri ya matokeo ambayo waliyapata dhidi ya Lipuli katika pambano lililopita la mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio picha halisi ya pambano hili inavyoonekana, huko upande wa Lipuli akionekana kujipanga zaidi, upande wa Simba wenyewe pia akionekana kujipanga mazoezi ambayo wamefanya kwa siku mbili Iringa, lengo likiwa ni kuweza kukabiliana katika pambano hili ambalo linaonekana kuwa la muhimu kwa pande zote mbili, licha ya Simba kuhitaji matokeo zaidi ili kuendelea kujikita pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako mpaka sasa ndo vinara wakiwa na alama zao 53. Wanataka kuendelea kujiweka vizuri na kuendelea kujikita zaidi pale katika kuendeleza leo wimbi la ushindi, lakini pia mengine mbalimbali ambayo huenda yakapa haueni ya kuendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kutengeneza ule ufalme wa kuhakikisha wanatoa ubingwa tena wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 na 20 na kuweza kuingia msimu wa 2020-21 wakiwa fit kalikite gado. Lakini pia baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali, makipa wote watatu wako Iringa, mzungumzia Salim, lakini pia mzungumzia Beno David Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula. Baadhi ya watu wamebaki kujiuliza ama kuuliza nani atakayepewa nafasi ya kuanza katika pambano hili. Je, itakuwa ni mwendelezo wa Aishi Manula kupewa nafasi tena katika pambano hili dhidi yao na Lipuli, ikiwa ni baada ya kuweza kupewa pambano dhidi ya Mtibwa Sukari, ikiwa ni michezo kadhaa ambayo ilipita tangu kushindwa kucheza, ikiwa ni kutoka kwenye ile mchezo wa tani wa jadi, azungumzia Young African dhidi ya Simba, ambako kubwa zaidi ambalo hapa laela kuchukua nafasi ni pamoja na kutazama namna ama aina ya kikosi ambacho mwalimu anaweza akaingia nacho katika pambano hili ambalo linaendelea kutazamwa zaidi kwa pande zote, ambako kumekuwa na aina ya matokeo ambayo Simba anaweza kawa anahitaji, lakini pia yako matokeo ambayo Lipuli wanahitaji ili kujiweka vizuri zaidi. Kikosi cha Simba kilitua juzi Alhamis katika ardhi ya Iringa tayari kwa mchezo wao wa hii leo dhidi ya Lipuli, ambao kwa kocha mwenyeji Julio Elieza amekiri kuwa Simba ipo katika kiwango bora kwa sasa, na Simba waliitua mchana wakitokea mji Kasoro Bahari Morogoro walipocheza mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sukari kama ilivyokufahamisha kushinda kwa 3-0, ambako Jumanne ya wiki hii, ambako kwa sasa watakuwa na kibarua kingine cha kutafuta alama tatu hii leo dhidi ya Lipuli katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kunako uwanja wa Samora. Simba wapo kileleni wakiwa na alama 53 wakiwa wamecheza michezo 21, huku Azam wenye alama 44 wakiwa katika nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 21. Young Africans wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 38 wakicheza michezo 19, huku Lipuli wenyewe wakishika nafasi ya 9 wakiwa na alama 29 mara baada ya kucheza michezo yao 21. Kwa hiyo zinakutana timu hizi zikiwa kwenye mchezo wa 22 kila timu, ama wanakutana kwenye mchezo 22 kwa timu zote ikiwa ni mzunguko wa pili. Lakini kocha huyo wa Lipuli. Yeye amesema kwamba sio mechi rahisi kwa sasa ama sio rahisi sasa kupata ushindi mbele ya timu kubwa kama Simba, lakini kwa kuwa soka ni mchezo wa kupambana, kutafuta nafasi, watajitahidi kucheza kulingana na maandalizi waliyofanya ili kutafuta alama tatu dhidi ya wapinzani wao hao ama mabingwa wa ligi kuu, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini Simba wapo imara sana kwa sasa, sio rahisi kupata matokeo chanya unapocheza na timu kubwa, lakini hivyo haina maana kuwa tutakubali kufungwa. Soka ni mpira wa kutafuta nafasi, tutajadili kucheza kulingana na maandalizi tuliyofanya ili kuona tunapata pointi tatu mbele ya Simba katika mchezo wa Jumamosi, yani wa hii leo ambao unapigwa saa 10 za jioni. Moja kati ya pambano zuri safi kabisa leo nakutanisha miamba hawa wa soka hapa nchini kwetu Tanzania. Nazungumzia Simba dhidi ya Lipuli, Lipuli wakiwa wenyeji kunako dimba lao la nyumbani. Nazungumzia Samora wanaokaribisha Simba ambao wametoka pia kwenye dimba la ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar na kufanikiwa kushinda kwa goli 3-0. Magoli yalikuwa kambana John Raphael Bocco, Hassan Dilunga pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambao pia wako vizuri kiafya. Kwa hiyo ni mwalimu namna atakavyoona yafaa zaidi kuweza kuhakikisha kwamba labda anawapa nafasi ama inakwaje, lakini yote kwa yote ni kwamba kinaga ubaga imewezekana kuweza kushuhudia moja kati ya pambano zuri sana dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo baadhi ya watu pia wanategemea kuona moja kati ya mchezo mzuri ambao utakuwa unafurahisha kwa upande wa marefari namna atakavyokuwa akiongoza, lakini tafasiri ya sheria 17 pia ikiendelea kufuatwa kama ambavyo imekuwa ikilalamika kwa siku za hivi karibuni, lakini marekebisho yanaonekana kuchukua nafasi kadiri ambavyo mambo yamezungumzwa. Makocha wote wameweza kuzungumza nasi moja kwa moja kuelekea katika pambano hili na namna walivyojipanga, nini ambacho ni mategemeo yao hii leo, na waliingia kwenye pambano hili wakiwa na hali ya aina gani kwa pande zote mbili. Namzungumzia kocha wa Lipuli, lakini pia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Sven Lodwick van Broek ambao wanaingia katika pambano hili wakiwa na kumbukumbu hiyo ya ushindi, lakini pia Lipuli wanaingia kwenye pambano hili wakikumbuka pambano la mwisho kutana na Simba waliweza kuloa kwa mabao 4. Kwa hiyo atakuwa na kazi ya ziada ya kuweza kuwazuia wasirejee tena mule, yapungue ama washinde. Ndicho ambacho kimichezo tunaweza tukazungumza kwa namna ambavyo inaonekana, lakini yote kwa yote ni kwamba kila linaloendelea kwa sasa hivi kuhusiana na wekundu hawa Msimbazi Simba, anazungumzia mnyama anayetisha kuliko wote huenda mwituni, ambaye ana alama 53 akiwa pale kileleni na amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana katika michezo mbalimbali. Licha hivyo ni kwamba Lipuli na yeye pia hayuko pabaya sana, kwa sababu anashika nafasi ya 9 akiwa na alama 29. Kwa hiyo ana nafasi pia kuweza kujiongezea wigo zaidi wa kupanda halipo na kwenda juu zaidi. Kwa hiyo tusubiri kuona dakika 90 huenda zikaamua zaidi nani ambaye atakaibuka na ushindi, nani ambaye atatafuna vizuri kile ambacho atakipata. Hawa ni makocha wa pande zote mbili, nazungumzia upande wa Simba na upande wa Lipuli.
Ya kutosha kabisa. Sisi tunawajua Simba ubora wao, timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina wachezaji wazuri, lakini na sisi pia katika timu ambazo zipo kwenye ligi kuu, kuzungumza timu zenye ushindani, Lipuli haiwezi kuiondoa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Paul Nonga tutakuwa naye kwa sababu alipata ofa ya kwenda kufanya majaribio Malaysia. Kwa hiyo yuko huko anafanya majaribio, nadhani wiki yake ya mwisho, sijui kama sikosei, lakini tutakuwa naye.
Haya, nakiri kwamba Paul Nonga hatakuwa naye nahodha wake katika mchezo huu hapo kesho. Kwa upande wake kocha Sven Vandenbroeck wa wekundu Msimbazi Simba naye licha ya kukiri wamejipanga vizuri, lakini pia hali ya hewa nayo imekuwa na changamoto huko Iringa.
It's a good correlation between your first sentence, it's your first time in Iringa, and what you think about the game. But about the game, we have to play every game. There's no difference. It's an away game, so that's always a little bit more difficult. The weather was rainy yesterday, even this morning. So the pitch will be difficult to play on. But again, You have to play every game.
Yeye anasema kwamba lazima wacheze kila mchezo wapate matokeo mazuri licha ya changamoto ya mvua tangu jana na leo huko Iringa. Yeye anasema kwamba watajitahidi kuhakikisha wanacheza katika kiwango chao, na yeye ni mara ya kwanza anaenda huko Iringa. Nielekee huko Iringa, naungana na mwanamichezo mwenzangu Barobaro Hosea Mchopa. Tuambie wadau wanasemaje kuelekea katika mechi hiyo ambayo itakuwa mubashara hapo kesho kupitia Radio 1.
Na kupata vizuri kabisa Khalid Msabaha kutokea mitaa Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi niko mitaa Mashine Tatu hapa Iringa na nimezungukwa na wadau wengi kwa hisabati haraka haraka ni kama 35 40 hapa, wote wakifuatilia Sport Leo na wana hamu kuweza kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho. Naanza na mshabiki wa kwanza, bila shaka huyu ni mwekundu wa Msimbazi, uzi wake unajieleza sasa na majina yako. Simba kesho wana Lipuli, wanasema ndo mwisho wao katika uwanja wa Samora,
Kwa jina naitwa Ramadhani Haji Kabilika almaarufu Kabilika. Kwa gemu ya kesho, na hakika Lipuli kwa kweli inabidi ajipange sana, kwa sababu kuna maneno maneno madogo madogo ambayo wanapenda kuongea na hizi kauli zinazalishwa na ndugu zetu wa upande wa pili. Kwa hiyo sasa ninachowaambia kwamba gemu ya kesho Lipuli anakufa mapema sana, yani sana. Hatutaogopa hali ya hewa na uzuri tumeshajiandaa.
lakini Lipuli uwanja nyumbani wanafanya vizuri sana.
Haijalishi sababu mchezo dakika 90, lakini tunachoangalia kwamba mpango ambao tunaingia nao uwanjani umepangwa vipi.
Lakini wewe si mwana Iringa, kwa nini ushabikie Lipuli?
Hapana, mimi sio mwana Iringa, mimi kwetu Tunduru Songea, lakini Simba ndo kwanza.
Na Tunduru kuna Simba wengi. Utaanza na majina yako mawili na utaambie tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho.
Ebana, kwanza kwa majina naitwa Wagabi wa Kugusa aka Bishop Smart Boy. Ebana, kwa kwanza tu kwanza nataka kuambia kuwapa taarifa hawa wenzetu hawa Simba sijui wanajiita mnyama kweli, kesho ndo tatadhihirisha kwamba yeye ni mnyama, maana tunamchinja hadharani mchana kweupe, anachinjwa tena tunamchinjia shingoni. Sisi ndo wana Palihwengo, wana wa Iringa, Lipuli FC tunaenda kushinda pale ndani ya Samora. Kama uamini wewe ndo utakuwepo na utaangalia sisi tulivyojipanga. Huyu Simba anakaa na pointi tatu tunazichukua mapema, tunaondoka zetu katika nani?
Lakini Paul Nonga hayupo kesho. Paul Nonga.
Haijalishi, sisi pale hatumtegemei mchezaji mmoja, japo kile ni kikosi kikubwa, japo mchango wake tunautambua na tunauthamini katika timu, lakini sisi timu yetu tumejizatiti na kesho tunakuhakikishia tunashinda mbele ya Simba, tunamkalisha pale Samora.
Tujalie majina yako. Simba anasema kesho tatu nyingine.
Kae huyo.
Simba kesho haiwezi kushinda.
Anasema tatu kama aliwafunga Mtibwa.
Hapana, kesho Simba akijitahidi atachukua pointi 1, ila Lipuli kesho tunashinda na tutachukua pointi 3 katika uwanja wa Samora.
Anashindaje? Paul Nonga yupo Darwish Saliboko peke yake katika safu ya ushambuliaji.
Lipuli na kikosi kipana bwana. Nonga asipokuwepo anakuwepo mchezaji mwingine. Cha msingi kesho Lipuli anashinda. Simba akijitahidi atachukua pointi 1.
Mbona kama mashabiki wa Simba wamezidiwa? Mshabiki wa Simba mwingine kumalizia naye yuko wapi hapa? Anza na majina yako mawili. Umewasikia na Paul Wengo wanavyotamba kuelekea mchezo wa kesho, anasema Simba kesho anadondosha pointi katika uwanja wa Samora, na leo Simba ameonekana kama anaanza kuwa na hofu hofu hata kufanyia mazoezi katika uwanja wa Samora.
Hapana, sisi Simba tuna uhakika sisi kuchukua pointi. Sisi hatuja kucheza mpira, hatuja kuchukua pointi tatu muhimu. Sisi hatuhofii Lipuli. Lipuli wao wanasema mvua ikinyesha wao wanashinda. Sisi tunawaambia hivi, sisi ndio Simba kuu, Simba timu kubwa kubwa kama Nyerere. Tuko hapa kuchukua pointi na sio kucheza mpira. Tunachukua pointi tatu muhimu asubuhi. Sasa mpira.
Lakini JKT waliwafunga Taifa goli 1-0 mapema kabisa.
Mpira wao unazunguka blaza, mpira wao unazunguka. Kwa hiyo haijalishi Lipuli au Lipuli si JKT, si watu angalie, si tumefuata pointi tatu.
Unaweza kesho kazunguka kwa Lipuli mkafungwa. Sasa mpira unazunguka.
Haiwezekani, tuweke pesa basi kama inawezekana.
Khalid Msabao ni mashabiki wa soka Mashine Tatu maeneo ya Iringa wakiweza kuleta tambo zao kuelekea mchezo wa kesho. Kama una swali la kuniuliza naweza nikalijibu.
Asante sana Hosea Mchopa, basi na kila la heri kuelekea mechi hiyo.
Nashukuru sana.